Tukiliangalia neno salaf kwa upande wa lugha ya Kiarabu, na hapa kwa wale waliomsikiliza huyu Yusuf Diwan, tunawaeleza waweke vizuri masikio yao, waziache akili zao huru ili wasikilize kilicho sahihi. Kwa hiyo as-salafu min haythu al-lugha hum alladhina taqaddamu wa sabaqu bil-ilmi wal-imani wal-fadli wal-ihsan. Tunapozungumza neno salaf kwa upande wa lugha ya Kiarabu ni wale waliotangulia na wakatangulia kwa elimu, yani wakawa mbele kwa elimu. Inawezekana mtu katangulia kiumri au ametangulia kielimu, kawazidi wengine kwa elimu. Wal imani wal fadli, na imani na ubora, wal ihsani, na vile vile wema. Hii ndiyo maana ya salafi kilugha, huikuti ikitoka sehemu hizo. Tunaelewana? Sasa kwa kuwa ni maana ya salafi kilugha, kwa hiyo ni vema tuwaulize wanachuoni wa lugha ni nini maana ya salafi, wala tusilete akili zetu. Tuwaulize wanachuoni wa lugha ni nini maana ya neno as-salaf, wao watusaidie. Tunaanza na mwanachuoni Ibn Manzur Al-Masri Al-Afriqi rahimahullahu ta'ala. Huyu jina lake anaitwa Muhammadu ibn Mukarram ibn Ali Abul Fadli Jamaluddin ibn Manzur Al-Ansari Al-Afriqi rahimahullahu ta'ala, aliyezaliwa mwaka 630 na akafa mwaka wa 711 katika mwezi wa Shaaban. Ni maarufu mwanachuoni huyu, ameandika kamus linaloitwa Lisanul Arab. Tangu afe mwanachuoni huyu mpaka leo imepita miaka 730. 730. Kwa hiyo anasema Ibn Manzur rahimahullahu ta'ala, akielezea baada ya kutaja maana za salaf, akaja akasema wasalafu aidha man taqaddamaka min abaika wa dhawi qarabatika alladhina hum fawqaka fi as-sinni wal fadl ولهذا سمي الصدر الأول من التابعين السلف الصالح. Anasema Ibn Manzur rahimahullahu ta'ala, na maana ya salafi vile vile, man taqaddamaka, ni yule aliyekutangulia wewe, min abaika, katika mababa zako. Ina maana baba yako ni salafi wako, min haithu lugha, awe mwema au muovu. Kwa hiyo baba yako ni katika salafi wako. Wadhawi qarabatika, na watu wenye ukaribu na wewe, alladhina hum fawqaka fi sinni wal fadl, ambao wamekuzidi wewe, wako juu yako kwa umri na ubora. Hawa kilugha wanaitwa ni salafi wako. Umeelewa Sheikh? Halafu akasema walihadha, na kwa sababu hii, summiya sadru al-awwal min at-tabi'in, kiliitwa kile kizazi cha mwanzo katika tabi'in as-salafu salih, wema waliotangulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wametutangulia kiumri, wametutangulia kielimu. Tumeelewana? Kwa hiyo wakaitwa as-salafu as-salih. Kwa hiyo akatazama kijana huyu Lisanul Arab juzuu ya 9 safha ya 158 tahta madati salaf, chini ya mada inayosema salaf.
Kwa hiyo utaona Ibn Mandhur rahimahullahu ta'ala anatueleza kumbe kila aliyekutangulia wewe ni salafi wako, iwe ni mwema au ni muovu, huyo ni salafi wako. Katika baba zako na watu wa karibu na wewe ambao wamekuzidi nini? Umri na nini ikhwa? Umri na nini? Ubora, ni bora kuliko wewe, hawa wanakuwa ni salafu wako. Kwa hiyo hii ndiyo maana, na akasema walihadha, na kwa sababu hii summiya sadru al-awwal min at-tabi'in as-salafu salih, wakaitwa wale watu wa mwanzo katika tabi'in wakaitwa as-salafu salih kwa sababu wametutangulia. Tunaelewana? Na maelezo ya Ibn Mandhuri ni marefu, yakaendelea, akaja akataja hadithi iliyopo katika Sahih Bukhari na Muslim. Hatuna haja ya kwenda nayo, sababu sisi tunataka tuangalie neno hili kilugha lina maana gani katika yale aliyoyaleta huyu Yusuf Diwani. Waqala al-Fayruz Abadi rahimahullahu ta'ala, huyo ni Ibn Mandhur. Tunakwenda kumwangalia mwanachuoni mwingine. Mwanachuoni mwingine ni Abu Tahir Majiduddin Muhammad ibn Yaqub ibn Muhammad ibn Ibrahim Ash-Shirazi Al-Fayruzi Abadi rahimahullahu ta'ala, aliyezaliwa mwaka 729 na akafa mwaka 817. Tangu afe mwanachuoni huyu mpaka leo imepita miaka 624 rahimahullahu ta'ala. Katika kamusi lake mwanachuoni huyu, kamus ambalo ameliita Al-Qamusul Muhit, ukurasa wa 158, akasema as-salaf. As-salaf maana yake katika lugha ya Kiarabu, kullu man taqaddamaka min abaika wa dhawi qarabatika. As-salaf, kila aliyekutangulia wewe, min abaika, katika mababa zako, wa dhawi qarabatika, na katika watu wa karibu na wewe. Kila aliyekutangulia katika lugha ya Kiarabu ni nani ikhwa? Ni salaf. Lakini tukiachana na Al-Fairuz, tumwangalie mwanachuoni wa tatu, Muhammad ibn Abi Bakari ibn Abdul Qadir Ar-Razi rahimahullahu ta'ala, aliyekufa mwaka 660 min al-hijrati an-nabawiyya, mwaka 660 min al-hijrati an-nabawiyya, mpaka leo imepita miaka takriban 781 tangu afe Sheikh Muhammad ibn Abi Bakari ibn Abdul Qadir Ar-Razi rahimahullahu ta'ala, mwandishi wa kamus linaloitwa Mukhtaru Siha. Sasa yeye akasema as-salafu lughatan man taqaddamaka min abaika wa dhawi qarabatika alladhina hum fawqaka fi as-sinni wal fadli, kama alivyosema Ibn Mandhur rahimahullahu ta'ala. Ukiangalia Mukhtaru Siha juzuu ya kwanza safha ya 130 utakutana na maneno haya. Hawa wote tunaowataja ni wanachuoni ambao tangu kufa kwao basi utapata ni miaka 700 imepita kwenda mbele, 700, 600, 500 kurudi nyuma, karne 6 kwenda mbele, tangu wapi hawa wanachuoni. Lakini vile vile wakasema mfano mwanachuoni Ibn al-Athir rahimahullah, Majiduddin Abu Saadat Al-Mubarak ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Abd al-Karim Al-Shaybani Al-Jazari Ibn al-Athir rahimahullah, Ambaye amekufa mwaka 606. Amezaliwa mwaka 544 na amekufa mwaka 606. Tangu afe mwanachuoni huyu mpaka leo imepita miaka 535. Kwa hiyo yeye huyu alikuwa ni muhaddith lughawiyu, alikuwa ni mwanachuoni wa hadithi na alikuwa ni mwanachuoni wa lugha ya Kiarabu. Anasema wakila, kama ilivyokuja katika An-Nihayatu fi Gharib al-Hadith, wakila, na pamesemwa salaful insani man taqaddama bil mauti min abaihi wa dhawi qarabatihi, walihadha summiya as-sadru al-awwal min at-tabi'in as-salafu as-salih. Ameyasema hayo katika An-Nihayatu fi Gharib al-Hadith juzuu ya pili safha ya 290. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya neno salaf katika lugha ya Kiarabu. Tunavyozungumzia salaf ni mtu aliyekuzidi elimu, aliyekuzidi ubora, aliyekuzidi umri, aliyekutangulia. Ni mamoja huyo mtu ni mwema au mwovu. Hii ndiyo maana ya salafi katika lugha ya Kiarabu. Na maana hii ya lugha ya Kiarabu, yani ina maana ya almutaqaddim. Ahlul ilmi wameinyofoa katika ayati mbalimbali za Qur'an, na sio kama anavyoleta ufahamu wake mbovu kijana huyu. Mithalu dhalika qaulihi ta'ala, mfano wa hayo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yule kijana ametaja aya takriban 8, sisi tutataja mbili tu, tunaelewana? Katika muhadhara wa kesho tutataja nyingine, halafu tuone wanachuoni wameeleza vipi aya hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Zukhruf aya ya 55 mpaka 56, falamma asafuna intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in faja'alnahum salafa wa mathalan lilakhirin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema basi walipotukasirisha tuliwalipizia tukawaghirikisha wote. Faja'alnahum, hiyo ni aya 55. Aya 56 ambayo ndio kuna mahali shahid, faja'alnahum salafa, tukawafanya wenye kutangulia. Umeelewa tafsiri hiyo? Wenye kutangulia. Tumepata maana ya salafi kilugha, almutaqaddim ni mwenye kutangulia. Kwa hiyo faja'alnahum salafa, tukawafanya wao ni wenye kutangulia, wa mathalan lilakhirin, na mfano wa funzo na mazingatio kwa wengine. Hii ndiyo aya. Kwa hiyo katika aya pakataja faja'alnahum salafa wa mathalan lilakhirin. Sasa hawa vijana wakati wanaitafsiri aya hii, Allah aliposema falamma asafuna intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in, basi walipotukasirisha tuliwapatiliza, yani tuliwalipizia tukawagharikisha wote, halafu tukawafanya wenye kutangulia na mfano kwa wengine. Sasa wao wanasema wewe ukisema ana salafiyun, maana yake wewe unasema kwamba mimi niko tayari kuendelea kukasirikiwa na Allah, niko tayari kuendelea kupatilizwa na Allah, niko tayari kugharikishwa na Allah. Mmeelewa? Kwa sababu gani wanasema hivyo? Aya inasema basi walipotukasirisha tuliwalipizia tukawagharikisha wote, halafu tukawafanya wenye kutangulia na mfano kwa wengineo. Kwa hiyo wewe ukijiita salafi, ina maana hapa ilikuwa inaelezwa kuna watu wameangamizwa. Tumeelewana? Kwa hiyo wewe ukisema ni salafi, kwa hiyo uko tayari kuangamizwa na nani? Umeelewa? Sasa huu ufahamu ameupata wapi? Hili swali la kujiuliza. Hebu tuwaulize wanawachuoni wa lugha, wanachuoni wa tafsiri ya Qur'an, Je, aya hii ina maana gani? Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah fi tafsirihi inda hadhihi al-aya, amesema al-Imam al-Baghawi rahimahullah, wa huwa imamun wa hafidhun wa faqihun wa mujtahidun, wasmuhu al-kamil Abu Muhammad al-Husayn ibn Mas'ud ibn Muhammad al-Fara al-Baghawi al-Shafi'i. Hilo ndo jina lake kamili. Kunia yake ni Abu Muhammad, jina lake ni Al-Husayn, mtoto wa Mas'ud, mtoto wa Muhammad, mtoto wa Al-Fara al-Baghawi, ambaye alikuwa ni Mshafi, ambaye amekufa mwaka 516. Katika tafsiri yake mbele ya aya hii akasema al-Imam Baghawi rahimahullah, as-salafu man taqaddama min al-abai, as-salafu ni yule aliyetangulia katika mababa. Faja'alnahum, maana ya aya ni kwamba basi tukawafanya wao mutaqaddimina, kuwa ni wenye kutangulia, liyatta'idha bihimul akharun, ili wapate kuonyeka kupitia wao watu wengine. Lakini neno salaf maana yake almutaqaddimin, faja'alnahum mutaqaddimina, ndivyo alivyotafsiri Sheikh rahimahullahu ta'ala, tukawajalia wao ni wenye kutangulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno hili wanawachuoni bado wanalidondoa kilugha, na maana ya kilugha ni almutaqaddim, mwenye kutangulia. Tumeelewana? Ni mamoja, awe ni mwema au awe ni muovu. Hayo ni maneno ya al-Imam Al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, ambayo ukirejea tafsiri yake basi utakutana na maneno hayo, juzuu ya 7 safha ya 218. وقال الراغب الأصفهاني رحمه الله تعالى في هذه الآية. الراغب الأصفهاني رحمه الله ambaye amekufa mwaka 425, zamani kabisa huko, miaka takriban 1016 iliyopita. Kwa hiyo anasema rahimahullah, as-salafu al-mutaqaddim. As-salafu maana yake al-mutaqaddim, ni wenye kutangulia. Alafu akasema qala ta'ala faja'alnahum salafan wa mathalan lil-akhirin. Akaleta surati Az-Zukhruf akasema ay mu'tabara mutaqaddima, al-mutaqaddim ni wenye kutangulia. Na ndio maana tukasema wanawachuoni wa lugha katika makamusi yao wamezichukua hizi aya wakadondoa kwamba neno salafi lina maana ya al-mutaqaddim kwa mujibu wa Qur'ani ilivyoeleza. Kwa hiyo hiyo ni aya ya kwanza ambayo wao walistadili nayo na wakasema wewe ukijiita salafi kwa aya hiyo, ina maana wewe unasema niko tayari kuendelea kupata adhabu ya Allah, niko tayari kukasirikiwa na Allah. Ndio walivyosema wao. Aya ya pili walioileta ambayo na sisi pia tutaidondoa ni ile aya katika surati Nisa aya 23, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum, mpaka ilipofikia wa an tajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salafa inna Allaha kana ghafuran rahima. Aya ikataja wa an tajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salafa, imetaja salafa. Tunaelewana? Allah anasema mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu na mabinti zenu na dada zenu na shangazi zenu. Kwa hiyo ikaja mtiririko mpaka ikafikia kusema Allah na kuwaoa dada wawili kwa wakati mmoja ni haramu. Yaani mkeo ana mdogo wake waliozaliwa baba mmoja mama mmoja, au wameshare baba au wameshare mama, wewe ukaoa huyu mke wa kwanza afu huyu masna, ni haramu. Tumeelewana? Jambo hilo halifai. Ima akifa mke wako unaruhusiwa kumuoa mdogo wako. Tumeelewana? Baada ya kufa. Kwa hiyo Allah akasema na kuwaoa dada wawili kwa wakati mmoja mmeharamishiwa, na mmeharamishiwa wake wa watoto wenu waliotoka katika migongo yenu, na mmeharamishiwa kuwaoa dada wawili kwa wakati mmoja, isipokuwa yaliyokwisha pita. Illa ma qad salafa, isipokuwa yaliyokwisha pita. Sasa wao wanasema umeona aya hii? Aya imekataza, imeanza siasi kukataza kuwaoa mama kadha wa kadha. Kwa hiyo wewe ukisema ni salafi, maana yake kwamba mimi niko tayari kumuoa mama, niko tayari kumuoa dada yangu, niko tayari kumuoa shangazi, niko tayari kuwaoa mabinti wa dada, niko tayari kuwaoa mama walioninyonyesha. Hivi Sheikh Samir, unaelewa ufahamu wao? Aljununu funun, Waarabu wanasema uenda wazimu pia ni fani, sio? Uko tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa hebu angalia aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salafa, na mmeharamishiwa kuwaoa dada wawili kwa wakati mmoja isipokuwa yaliyokwisha pita. Anasema Al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani rahimahullahu ta'ala, ambaye tumesema amekufa mwaka 425, takriban miaka 1016 iliyopita. Kwa hiyo anasema rahimahullahu subhanahu wa ta'ala akielezea aya hii, ma taqaddama min fi'likum, Allah aliposema isipokuwa yale yaliyotangulia, ai maana yake ma taqaddama min fi'likum, yale yaliyotangulia katika vitendo vyenu. Fadhalika mutajafan anhu, Anasema fadhalika, basi hivyo ni vyenye kusameheka. Falistithnau anil ithmi la an jawazi alfi'li. Akaendelea kusema mwanachuoni huyu katika tafsiri yake, anasema falistithnau, basi kuvuliwa kulikotumika hapa Allah aliposema illa, ambao wanachuoni wa nahwu wanasema ni harfu al-istifham, harfu al-istithna, harfu al-istithna. Kwa hiyo akasema illa hii ya hapa, anasema Ar-Raghib Al-Asfahani rahimahullahu ta'ala, anasema illa iliyotumika hapa falistithna'u anil ithmi la an jawazi al-fi'li. Illa iliyotumika hapa, istithna ya hapa ni kusameheka kutokana na madhambi. Kinachovuliwa ni dhambi, sio kitendo. Kile kitendo zamani ilikuwa bado haifai. Tumeelewana? Hata zamani hivyo hivyo ilikuwa haifai, lakini sasa kwa sababu walikuwa wanafanya kwa jahali, kwa hiyo madhambi yao yamefanya nini? Yamesamehewa. Kwa hiyo hivi ndivyo aliposema. Akaendelea kusema lifulanin salafun karimun. Kwa mfano panaposemwa lifulanin salafun karim, fulani ana salafi mwema mzuri mkarimu, ai abaun mutaqaddimuna, yani ana mababa waliomtangulia. Tumeelewana? Mababa waliomtangulia. Bado akalitafsiri illa ma qad salafa kwa maana ile ile almutaqaddimu. Halafu akasema jamuhu aslafun wa sulufun, na jamu ya salaf ni aslafun wa sulufun. Kwa hiyo ameyasema hayo. Ukienda kuangalia katika al-mufradat alfadh al-Quran, al-mufradat alfadh al-Quran, safha ya 420 utakutana na maneno hayo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hizi ni aya mbili ambazo hawa mabwana walivyoleta aya ya kwanza wakasema ukijiita salafi unasema kwamba mimi niko tayari kupokea adhabu ya Allah, kufanya kadhaa, Na hii ya pili, ukijiita salafi eti kwa kutumia dalili hii unamaanisha kwamba mimi niko tayari kuwaoa mama zangu, dada zangu, watoto wangu, wake wa baba zangu na kadha wa kadha. Hivi ndivyo walivyofahamu wao. Na aya hizi mbili amezitumia kijana huyu na kunukuu tafsiri chache, na tumenukuu tafsiri chache za wanachuoni wa tafsiri kuhusu muradi wa aya hizo, hasa neno salafi lilipotumika, na neno hili kwa ujumla linamaanisha almutaqaddim. Ndivyo walivyopita wanawazuoni wa lugha na ndivyo walivyopita wanawazuoni wa tafsiri, kama walivyosema wanawachuoni wa lugha na kama tulivyoona kupitia kamusi zao. Kwa masikitiko makubwa, kijana huyu hakufika huku, bali akazichukua aya hizi na kuzitabikisha katika ufahamu wa akili yake mbovu. Wewe ukijiita salafi, ina maana wewe unasema mimi niko tayari kuoa dada zangu, mama zangu. Hivi ni akili ya kawaida? Eti Abu Mahi, huyu mtu ana haja apelekwe hospitali. Tumeelewana? Aangaliwe. Kwa hiyo utaona hili neno lina maana almutaqaddim kama walivyosema wanawazuoni. Kwa masikitiko, huyu kijana anazichukua hizi ayati na kuzitabikisha katika akili yake, kisha anahukumu kupitia akili zake finyu, akikosa kufahamu kuwa maana ya lugha siku zote ni pana kuliko maana ya kisheria, na inatangulizwa maana ya kisheria kabla ya maana ya kilugha. Labda ije dalili inayoonyesha muradi wa neno hili lina maana ya kilugha. Tumeelewana ikhwa? Kama ambavyo tukisoma katika vitabu vya usul na ulum, kama vile usulu tafsir, tukisoma katika misingi ya tafsiri ya Qur'an, tunaona kwa mfano wanapotaja ile misingi ya kutafsiri Qur'an, kwa mfano jambo la nne wanasema kalamu kibari tabi'in alladhina i'tanahu bi'akhdhi at-tafsir an as-sahaba radhiyallahu anhu. Qur'ani itatafsiriwa kwa maneno ya kibaru tabi'in, wale watabi'ina wakubwa, alladhina i'tanahu bi'akhdhi at-tafsir an as-sahabati radhiyallahu anhum, ambao wamepatiliza kuchukua tafsiri kutoka kwa masahaba. Wakitaja msingi huo kisha wanasema wama taktadhihi alkalimati min almaani alshar'iyya au allughawiyya hasiba as-siyaq fa in ikhtalafa almaana alshar'i wal-lughawi ukhidha bil-ma'na alshar'i illa bidalilin yurajjihu almaana al-lughawi. Kwa hiyo wanasema ma taktadhihi alkalimati min almaani alshar'iyya. Kwa hiyo Qur'ani itatafsiriwa kwa vile inavyohukumiwa na maneno katika maana ya kisheria au lughawia au maana za kilugha, hasiba siyaq, kulingana na mtiririko ulivyokuja. Fa in ikhtalafa maana ash-shar'i, wanasema wanawazuoni wa elimu ya tafsiri ya Qur'an, ikiwa itatofautiana maana ya kisheria walughawiyu na maana ya kilugha, ukhidha bil ma'na ash-shar'i illa bidalilin yurajjihu al-ma'na al-lughawi, itatangulizwa na itachukuliwa maana ya kisheria isipokuwa ije dalili ambayo itarajisha ile maana ya kilugha. Na hapa mpaka itokee nini? Ikhtilaf. Lakini hakuna ikhtilaf, asli ni kuchukua maana ya kisheria, si maana ya kilugha. Sasa huyu kijana katika muhadhara wake ameleta maana ya kilugha tu, afu akatosheka, wakacheka wenyewe, wakawa wanasoma aya, wanazikariri, wanarudia rudia. Ukijiita salafi, ina maana wewe unasema mimi niko tayari kumuoa mama yangu, dada yangu, si nani yangu. Pumbavu mtu. Tunaelewana? Sasa kwa nini huyu kijana hajaleta maana ya kisheria, bali ameleta maana ya kilugha peke yake? Nini makusudio yako ewe Yusufu Diwani? Hebu Yusufu Diwani tujibu suala hili. Tunapoliangalia neno sala katika lugha ya Kiarabu, Wanasema hiya dua, neno hili ni dua. Neno sala katika maana ya kilugha ya Kiarabu hiya dua, ni dua. Na dalili ya kuthibitisha neno hili lina maana ya dua, qauluhu ta'ala khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Tauba aya nambari 103 akimueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, khudh min amwalihim sadaqa, chukua e Muhammad katika mali zao sadaka, chukua zaka, tutahhiruhum, watakase, watuzakihim biha, na ziwasafishie kwazo hizo zaka, yani ziwatakase hizo zaka, wasalli alaihim. Dalili ya wanachuoni wanaoitolea kwamba neno sala lina maana ya adduau, maana haya maneno ya Allah, wasalli alaihim, na waombee dua na maghfira. Inna salataka, sala ni nini? Hili neno limetumikaje? Inna salataka, sio hakika ya sala yako. Allah anasema hakika dua yako sakanun lahum, ni utulivu kwao. Hakika dua yako. Sasa kama maana ya sala kilugha ni addu'a, dua, na ushahidi ni aya 103 katika surati Tauba. Yusufu Diwani akujibu, mimi nikisema naswali ina maana naomba dua? Eti ndio muradi. Ukisema wewe salafi ina maana mimi niko tayari kumuoa mama yangu, dada yangu. Sasa tuje kwenye muradi huu. Aya inasema inna salataka, hakika ya dua yako. Mimi nimekuja hapa adhuhuri, ninasema kwamba mimi naomba dua. Maana ya sala shar'an aqwalun wa af'alun makhsusatun muftatahatun bitakbiri muhtatamatun bitaslim. Hii ndiyo maana ya sala, ni kauli na vitendo maalumu vinavyofunguliwa na takbir na kumaliziwa na taslim. Hii ndiyo maana ya kisheria. Nikija hapa na swali ya dhuhuri ndio imekusudiwa hii. Sasa tukibaki kwa ufahamu mbovu, ufahamu uliojaa moshi wa huyu kijana, basi itakuwa swala maana yake ni wewe kuja hapa kuomba dua, na sisi tufahamu dua ni wewe kusema labda rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ndio, ingawa ndani ya swala kuna nini? Kuna dua, lakini sio makusudio haya ambayo Allah alimwambia Mtume inna salataka, hakukusudia dhuhuri. Mfano mwingine na swali jingine tunalomuuliza, neno saumu lughatan al-imsaku an ayi shay'i, ni kujizuia kutokana na kitu chochote. Fayadkhulu fihi al-imsaku anil kalami, inaingia ndani yake kujizuia kutokana na kuzungumza. Wanawazuoni katika maana ya kilugha ya as-saum wanasema al-imsaku an ayi shay'i ni kujizuilia kutokana na kitu chochote. Halafu wakategemeza miongoni mwa dalili zao ni aya 26 katika surati Maryam. Mama Maryam anasema inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Umesikia maneno haya? Anasema inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimeweka nadhiri kwa Allah ya kufunga. Na hapa kilichokusudiwa saumu, kunyamaza. Nimeweka nadhiri ya Allah kwa Allah ya kuto kuongea na mtu yeyote. Na huku mbele ndio ikamalizia falan ukallima al-yawma insiya, sitomzungumzisha mtu yeyote siku ya leo. Abu Anas, umefunga Jumatatu, muradi wako wewe umefunga Kuongea. Yaani wewe unapomwambia mtu ana saimun, si ana salafiyun, yani maana yake mimi niko tayari kumuoa mama yangu, dada yangu. Sasa ukisema ana saimun, mimi nimefunga, maana yake muradi wako wewe Jumatatu, yani wewe umejizuia kuongea au umejizuia kuonana, kukutana na mkeo. Huo ndio muradi. Tukibaki kwa ufahamu huu waliouleta hawa vijana, basi maana ya saumu ya mwezi wa Ramadhani ni wewe kujizuia kuzungumza. Inatakiwa ule, inatakiwa unywe, inatakiwa ufanye jimai, ila ujizuie kufanya nini? Kuzungumza. Alimsak anaisha kitu chochote. Tumeelewana? Kwa hiyo unaweza ukajizuia na hiki alafu ukafanya kingine, sio? Inawezekana. Lakini tukirudi katika maana ya as-saum katika sheria, tunakuta al-imsaku anil akli washurbi wa sa'iri al-mufattirati ma'a an-niyya min tulu'i al-fajr sadiq ila ghurubi shams. Ukienda kuangalia katika kitabu Al-Fiqh al-Muyassar fi Dhawi al-Kitab was-Sunna safha ya 159 utakutana na maneno haya. Hivyo hatuna budi kufahamu kwamba maana ya kilugha siku zote haijitoshelezi peke yake, ikhwa. Tumalizia kwa dakika chache tu kama 10, sawa? Maana ya kilugha siku zote haijitoshelezi, inakuwa ni amu, inakuwa ni pana mpaka ije maana ya kisheria. Kama hivyo ndivyo basi, huyo kijana watu wanaomsikiliza wale watu wake wakafahamu usalafi kwa namna alivyoueleza, na yeye akaeleza maana ya lugha. Na sisi tunasema maana ya lugha ni kila aliyekutangulia, iwe ni mwema au muovu, iwe kilichotangulia ni matendo au aliyetangulia ni mtu. Tunaelewana? Mithal amekutangulia, basi huyu ni salafi wako, kakuzidi ilmu, kakuzidi ubora, kakuzidi umri, basi huyu ni salafi wako.